Gen Z wa Tanzania, kama kuna message ambao mlitakiwa mtoke nayo leo kwenye speech ya huyo muuaji, rais asiye na mamlaka, rais haramu, kama kuna kitu inatakiwa mkibebe kwenye ile speech ni kwamba amesema anaunda tume ya kuchunguza yale mauaji, kwamba ilikosewa watu kuuawa vile. That means tarehe 9 Disemba hatorudia tena kuambia watu wapigeni risasi, si ndio maana yake? Kwa sababu amesema alikosea. Kwa maana tarehe 9 Disemba, Gen Z tokeni kwa amani na mabango, bila furugu, bila kuchoma kitu, kwa amani. Sio Gen Z tu, watu wote mliopoteza ndugu zenu, tokeni na mabango yenye picha ndugu zenu, especially wale ambao mmenyimwa hata miili, mtoke na picha. Kesha sema serikali, polisi walikosea kuwapigeni risasi. That means tarehe 9 Disemba ni uhuru wa Tanzania kuandamana kama ilivyo haki yao ya kikatiba. Ni hayo.